Sana kwa ushindi wa leo. Kwa kweli mnatuhamasisha sisi kama wadhamini upande wetu. Unajua hamna mwekezaji anawekeza kwenye kitu kinachofeli. Ni matokeo kama haya ambayo yanatuhamasisha hata sisi tuzidi kuwepo na hii timu. Kwa kweli tulikuwa ahadi zetu tulikuwa tumeshazimaliza nje ya uwanja, lakini kwa ushindi wa leo nataka niwakabidhi wachezaji shilingi 600,000 kwa ushindi wa leo. Na kuanzia leo kila goal scorer kwa mechi zilizobakia, kila mmoja atakayefunga kila goli, Jambo tunatoa 100,000 kuanzia na aliyefunga leo. Yuko wapi goal scorer? Jamani, njoo. Shapata simu. Tafuta laki yake ya kufunga kila goli, lakini goli ambayo mechi inaishia na ushindi tunampa 100,000. Na kwa ushindi wa leo, hii ni ya wachezaji tu, tunatoa shilingi 600,000. Captain,
Kwa ajili ya nini? Ya nani?
Ya wachezaji. Na iende kwa wachezaji.
Sawa.
Jamani, asanteni sana, nawatakia siku njema.
Mimi sina mengi kwa sababu furaha kwanza nataka kuzimia na sijawahi kuona game zenu, nafuatilia game zenu, niko na nyinyi kwa tabu na raha na matatizo yote. Leo nimefurahi, nimefunguka, tunaenda ligi kuu, naomba mpige makofi. Mimi nasema nyinyi kama wachezaji, mimi nawapa milioni 1 mimi mwenyewe. Nasema na yani hii namkabidhi tajiri hapa, yeye awape kwa muda wake anaojua kuanzia kesho, kwa sababu sikujua kama mnaweza mkafanya maajabu kama hiyo. Alafu nasema hivi, game yoyote mkishinda mimi nawapa milioni 1. Kama juma ngapi ile game ni juma ngapi hiyo ya nani inayofuatia? Mkishinda yeye jueni milioni ya kwenu. Nazungumza kutoka kwenye ubavu wangu wa moyo kama mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Mwanza na kama kiongozi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania. Kuweni na amani, mko kwenye mikono salama, hatubabaishwi na upangaji wa matokeo na hizo pilika nje ya uwanja. Sisi lazima twende ligi kuu. Asanteni sana. Na mtaendelea kula, sio ya Alliance Game, na nyingine ikija bilioni 1. Game ngapi? Game 6. Basi game 6 nasema hivi mtakula milioni 6 yangu. Nazungumza sitani, mshindwe wenyewe sasa.
Kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao timu zote zilionyesha ushindani wa hali na mali. Ukiangalia Pamba wamecheza vizuri, ukiangalia Mbao wamecheza vizuri. Sababu zote ambazo zimefanyika zimefanyika kwa akili sana, walimu wametumia mbinu za kutosha, mifumo na plani ambazo walikuwa nazo uwanjani imeonekana, na tuseme kwamba timu bora imestahili kushinda Pamba na wanapata pointi 3 katika uwanja wake wa nyumbani. Inaleta taswira kwamba mpira wa mwanzo umekuwa, kwa sababu ukiangalia Mbao siku za nyuma imekuwa na matokeo ambayo hayaridhishi sana katika michezo mitatu kama imepita, ilikuwa hawana matokeo ya kuridhisha, lakini kwa leo jinsi walivyocheza wameonekana kwamba kuna kitu ambacho wanakitafuta. Sasa hii inatupa picha halisi kwamba Mbao pia hataki kukaa kule chini aliko, anataka apande juu, lakini ndio hivyo, Pamba msimu huu inaonekana na jambo lake kubwa na anataka kurudi ligi kuu, ndio maana amepata ushindi. Na hata ukiangalia tana pia wachezaji na hata ukiona jinsi ile motivation ya wachezaji uwanjani na jinsi ambavyo wamepigana, utaona kwamba Pamba ametengeneza nafasi nyingi sana hajazitumia, na Mbao unaona hata kipindi cha kwanza dakika 45 hajapata wa shot on target hata moja, ina maana kwamba walikuwa watengeneze mashambulizi. Kwa hiyo niwape hongera Pamba na pia niwape hongera Mbao kwa sababu wanacheza vizuri, wametoa ushindani, na unajua timu za nyumbani mtu anaweza kusema huenda wamepanga, lakini mechi hii kwa jinsi walivyokuwa nilikuwa najua ni draw 0-0, lakini basi tukubali kwamba Pamba ameshinda, tuwape support na Mbao pia tusiwaache ili wafikie malengo ambayo wameyakusudia.
Ligi kuu.
Pamba mpaka sasa hivi anaongoza kundi na ukiangalia jinsi anavyokwenda trend yake ni nzuri, ingawa wanakimbizana sana na timu ya Geita. Geita leo pia na ameshinda, na ukiangalia jinsi Pamba anavyokimbia na mechi alizonazo na Geita pia mkimbizano ni mkubwa sana. Ninacho tu waomba Pamba wasibweteke na ushindi huu, maana mechi ijayo pia wanacheza na timu ya Mwanza ya Alliance. Kwa hiyo wajizatiti pia wapange mashambulizi, wapange mipango ili kuweza kuibuka tena zile pointi tatu zitawafanya wasogee juu, huku wakiendelea kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao wanaocheza wanapata matokeo ili waendelee kuwaacha Geita pamoja, na watakapokuja kukutana na Geita basi ile itakuwa fainali. Lakini kama umeshachukua pointi zako mapema, unakuwa unajihakikishia kwamba wewe una nafasi. Pamba bado ana nafasi ya kupanda ligi kuu pasipo kucheza playoff, ila kama atatumia nafasi anazozipata vizuri.